Chukua chini. Niache bwana yangu nini lakini mbona? Hakuna kuondoka nakwambia mimi leo hapa utaniua tu mimi hapa leo.
Hebu niachie.
Mume wangu mimi nishachoka na tabia zako, nini nifanya kusudi hapa uondoke?
Mbona hizo kwani umeamka? Kwa hiyo umeamka na mimi eh? Sasa umeamka na mimi au?
Ndio nimeamka na wewe. Kwa sababu unanifanyia sawa ni kila kika kimo na mzidi kunipata kichwani kwa sababu gani?
Mkoa mwelewa.
Kama vipi si uniache tu niondoke zangu nyumbani. Hapa uondoke.
Sawa, narudi.
Au uondoke hapo kutaka mimi niue. Kama unafuata wewe huyo nani Chautamu wako, kama mimi unaona hapa sio mtu, niue.
Uko serious?
Nipo serious, niue.
Ah, sawa.
Ayubu jamani, Ayubu ni kweli jamani mimi Ayubu.
Haya, kwa hiyo.
Ah, sawa.
Haya poa, mimi naenda basi kama nilivyokuambia.
Ah, basi poa.
Ukinihitaji usiwaze.
Basi haina tabu. Hiyo haina tabu.
Na mama.
Niambie.
Fresh kama
Safi, nimechoka miguu yote inauma.
Mhm. Basi kwa hiyo nigeuze.
Haya poa.
Anko bwana, nilikuwa naomba ujitahidi kumrekebisha huyu Chautamu. Kwa sababu mimi nampenda sana mjomba, nataka nimuoe. Jaribu kuongea naye, labda anaweza akakuelewa.
Sikiliza Kambona. Unajua bwana, hapa Kilimani hapa kuna ushawishi. Sasa kutokana na ule ushawishi, hata ile barua yako utakuleta, basi sitaki tena ile barua mimi.
Kwa nini anko unasema hivyo?
Kanishinda. Mimi mwenyewe kanishinda, wewe atakuweza?
Mjomba, kipenda roho mjomba, mimi yule ndio chaguo langu na nimempenda, niko tayari. Kwa hiyo jaribu kuongea naye mjomba, kwa mara nyingine anaweza akakuelewa.
Tafuta mke Kambona, tafuta mke atakapokusaidia, sio yule. Lakini sikio la kufa alisikii dawa. Ah, yule pale yule anarudi. Na yule bodaboda wake huyo hapo. Kashatoka kudanga yule.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Kambona mama. Hivi unajua nimesahau kabisa ndugu yangu.
Kazi.
Eh, acha. Majukumu mengine haya.
Au naisha nilipa kwa mwezi.
Wewe acha tu. Haya poa basi baadaye nitakupigia simu.
Haina shida, ni cheki mimi muda wote nipo hewani.
Haya poa.
Uone sikiaje kumchukua Chautamu kumpeleka kwa wanaume. Wanawake wengine Kilimani hapa hamna, lazima uje kumchukua Chautamu umpeleke kwa bwana zake au?
Haijalishi kama hujanipigia simu. Na kwa nini unamaanisha tukurupo kwa bwana zake? Hata kama bwana zake wanakuhusu nini? Au miongoni mwa bwana wake wewe upo?
Mimi yule nampenda sana, nataka nimuoe, ndio maana nikakwambia hivyo.
Shida sio kupenda.
We dogo, we bodaboda dogo, subiri kwanza, subiri, subiri. We kuwa na akili bwana. Unanisumbua kila siku mioni, usiku, mchana unanisumbua kwa nini?
Sasa mtu ananiita na hapa na nyumbani kwake niko nini, yani nasema barabarani.
Hivi Ayubu, ina maana Kilimani yote wanawake yote hujaona mpaka uje kumchukua Chautamu. Kuna Nyera, Mpanganya, Ng'ambu, Kilombero.
Mimi labda nikwambie jambo moja ndugu yangu. Kama una jambo lolote au kama una lolote la muhimu, jitahidi kupambana naye mwenyewe, usipambane na mimi.
We bwana ondoka bwana, ondoka.
Mimi ni abiria tu. Kama kutakuwa kuna lolote naweza kanijulisha. Hii ni swala lako, sio kimepanda, sio kimeshuka, mimi nakuhata sikuelewi. Kama kuna mengine ya kufanya fanya.
Umesikia we? We bodaboda ondoka, tupige kelele hapa.
Mimi nakwenda bwana, acha unaniharibia siku bwana.
Acha ujinga bwana.
Chagulia bilioni, chagulia bilioni lolote.
Ya moto moto miogo.
Ya moto moto.
Inaiva vizuri kweli.
Chukua mitano hapo, tufungie mitano. Chagua shoga yangu. Wewe chagua, weka yote humo humo kwa pamoja bwana.
Lakini kubeba unabeba wewe.
Eh. We kitu gani kwani?
Kitu gani vipi? Au nioni au? Nimekuja hapa kwa sababu hii moja. Cha kwanza, nataka nisione simu yako kwenye simu ya mume wangu. Yaani inamaanisha sitaki umpigie. Cha pili, sitaki kuona kuone makali yako kwenye bodaboda mume wangu.
Hivi wewe una akili kichwani wewe?
Na akili timamu. Bodaboda wewe nakupandisha sababu wewe niache.
Hivi bila mimi, wewe usinipandishie kubaki wewe, niache.
Eti niache.
Bila mimi nyinyi mngekula. Bila mimi mume wako namtuma na kwa sababu ya hela yangu.
Kwani ugomvi wa nini jamani? Huyo mume huyu sio bwana wake.
Eti bila mimi mume wako ningekula wewe Mungu, wewe mtu halisi.
Ndio mimi sasa.
Wewe
Ananipeleka kila ninapotaka na kupitia hela yangu, kwani vipi?
sasa ndo nimesema hivi, sitaki nije kuona kwenye bodaboda ya mume wangu.
Mnachogombea kitu gani rafiki yangu wewe? Sio vizuri.
Kazi zimejaa nyingi hapa kijijini. Sijui umenielewa.
Ndio mwambie sasa yeye abadilishe kazi.
Tafuta bodaboda mwingine.
Mwambie yeye abadilishe kazi.
Simwambie, nakwambia acha unabe. Mwangalie sio mmepalama kama mzee wa kijiji.
Niache hivyo hivyo hata kama nimekomaa nimefanyaje, lakini mume wako ndo anakula.
Ndio
Wewe hebu niache wewe, unanijua?
nakujua vizuri ndio maana nimekufuata.
Wewe nitakuumiza. Umesikia?
Cha utamu.
Wewe niache hivyo unanielewa?
Niacheni.
Niache.
Wewe acha kwani Chautamu. Nini ulichokisikia?
Mwache ndio alichokistahili.
Mke wangu. Shamila. Shamila. Hebu nyanyuka kwanza. Nyanyuka kwanza.
Niache, niache.
Nyanyuka kwanza. Shida nini sasa?
Ay, mume wangu.
Hiki ndio kilichokuleta sokoni kweli? Kutoka nyumbani unaaga unakuja sokoni kuja kufuata vitafunio. Kilichokuleta mpaka huku kitu gani?
Mtoto makumi ataniua. Mimi nakwambia kila siku achane naye. Wewe hutaki tu, mimi nakwambia sio mzuri mzuri, mimi naona kalipaswa sasa.
Sasa Shamila, imekuwaje mje kuanzia na ugomvi sokoni?
Mimi nakufa mimi.
Kwani unasuluhisha ongea nyumbani ameshaisha au? Shamila.
Niache na mimi nikaona nakwambia kuja nyumbani nataka talaka yangu.
Shamila, usifikie huko, naomba tafadhali nenda nyumbani, mimi nakuja. Sawa? Shamila. Shamila.
Yaani wewe tatizo lako hasira nyingi.
Kwa ulitaka mimi nifanyeje? Ulitaka labda mimi nifanyeje? Watu tulikuwa wote sokoni na uliona kilichotokea. Mimi sikumfanya chochote zaidi. Yeye alinitukana, akanisukuma, ningefanyeje?
Basi sawa. Hata kama unakuwa wewe unaweza ukalizika. Mume wako muda wote yupo na wewe. Nani atakayelizika?
Sasa mimi bwana yake natembea naye.
Hata kama utembei naye, si muda wote mpo wote.
Yule ni bodaboda wangu, ananipataga tu, ananibeba na hela yake namlipa inaisha. Yeye hajanivamia mimi anitukane nili iweje? Mimi kuvumilia siwezi.
Sasa yeye anajuaje kama wewe hamfanyi chochote na aliyakuwa muda wote mpo wote?
Siwezi hata kidogo kuvumilia.
Wewe unavyofikiri hata kama kwa mtu mwingine yule, mimi mwenyewe siwezi kuamini kama kweli wewe mtu hauko naye.
Kwa hiyo wewe unamuunga mkono yule.
Sio kama namuunga mkono ndugu yangu. Yaani wewe
Amna, huo shoga gani? Wewe mwenyewe tumeenda sokoni na umeona kilichotokea. Sasa hizi unanigeuka mimi unamuunga mkono yule kwa sababu gani?
simuungi mkono, ila sasa mimi sipendi kupigana na watu. Yule kijana mwenzio.
Bwana, kilichotokea kimeshatokea. Hapa tunasubiri sijui itakuwaje, sijui kafa, sijui. Atajijua mwenyewe.
Aya, mume wake huyo.
Na aje. Haje lakini haje kiustaarabu. Sitaki masiala kabisa.
Chautamu. Chautamu.
Unasemaje?
Kwamba kunielewa mtoto mdogo. Sijawahi kuvunjia heshima na sijawahi kukudharau. Tumeelewana sijui. Hivi yaani umediriki kumpiga mke wangu sokoni?
Ayubu, taratibu.
Taratibu Ayubu. Mimi sijafanya chochote kwa mke wako. Mke wako ndo kayaanza. Kwa hiyo tegemea mimi nifanyeje?
Hivi alianza tangu lini maneno akatoa makovu? Hivi kovu lilomtia mke wangu usoni na hilo swala la kusema yeye kipi ambacho kilichokuwa kizito kwa.
Unataka mimi nifanyeje? Ulitaka mimi nifanyeje?
Kwa hiyo unaona ule sawa eh?
Ayubu, kuwa mpole. Mke wako ndo aliyemwanza wewe ukorofi. Yeye angefanyaje?
Imani maneno ndio sababu ya yote. Huyu kaongea na yeye kaongea na sababu ya kuvaana. Awe natakiwa awe na uvumilivu na awe na stamina kama ilivyokuwa.
Unajua alichokiongea nini? Mke wako sasa kalitoa kwa swala la mteja, huyu kakataa sio mteja
Kwa nini umeamua kulikalia kinywa?
Subiri nikwambie tena.
wako.
Sikiza nikwambie Ayubu. Usikize kwa makini. Unajua fika kabisa mimi na wewe tunaheshimiana kiasi gani.
Na hiko ndio kilichosababisha mimi nikaja nikawa mpole. Laiti ningekuwa sikuheshimu sasa nishakuvagaa na imani unishindi kwa chochote unavyojiona.
Ayubu, naomba nisamehe. Nisamehe, nisamehe sana mimi, lakini mimi sio sosi ya yote haya. Mke wako ndo kaanzisha yote haya. Hawezi akanitukana mimi sokoni. Watu wote wanajua Chautamu ni nani.
Kwa hiyo maarufu wako ndio unazalisha mke wangu mimi, si ndio?
Nisamehe, najua nimekosea.
Sawa, mimi nimelisikia, ila kama litajirudia ama zako ama zangu, mimi nakwenda.
Naomba unisamehe.
Na upunguze hasira. Leo angalia unagombana na mtu usiyemtarajia.
Si ulitaka nifanyeje? Ulitaka nifanyeje? Nikae tu na nimwangalie yule msichana akinisukuma akinitukana bila sababu za msingi. Kwani mimi ni chizi nikurupuke? Siwezi kukubali na hili. Kama yeye leo imetokea vile, basi siku nyingine mimi nitamuua kabisa. Siwezi kukuvumilia.
Hilo tena lingine la kwako, mimi sipo pamoja na wewe na sitakugombolezea tena.
Umeshanikataa toka mwanzo. Kwa hiyo fresh, na kama vipi na urafiki wenyewe uishe. Sioni faida yake kwanza.
Sio mbaya.
Mke wangu, kulikoni? Eh? Mke wangu.
Kilikuwa nini? Wewe si ndio ulikuwa unataka nifikie kwenye hali kama hii? Sasa basi, naomba iwefike mwisho. Mimi naondoka zangu nyumbani.
Sawa, mimi ngoja nisikize, ngoja kwanza, subiri. Mke wangu.
Niache, niache, niondoke.
Mke wangu, subiri kwanza, ngoja. Hem, tafadhali. Hem, nisikilize kwanza. Rudi kwanza ndani. Sikiliza kwanza basi.
Niache! Nisikilize nini? Wewe mwanaume unaja kumtunza mke wako. Nimeishi naye miaka mingapi? Haya ndo malipo. Aibu mume wangu.
Mke wangu, tatizo